Na siku moja alipiga simu, unajua zake zilikuwa za asubuhi saa 11. Mimi nilikuwa najua kwa sababu kulikuwa kitu nilikuwa nimefanya hiyo siku ingine. Nikajua hii simu iko na taabu. Nikamwambia mama, we chukua hiyo. Mimi najua we utakuwa sawa. Kamuuliza ako wapi? Sema hayuko karibu. Baada ya dakika ingine 5 simu ikalia tena. Mama akaniambia hiyo mimi sichukui. Acha. Akasema wacha nichukue. Ulikuwa wapi? Nilikuwa naoga, nilikuwa najitayarisha. Wacha moto uwake, uwake, uwake. Simu ikapigwa chini pa, nikawachwa nimeshikilia namna hii. Kapigwa tena mara ya tatu. Baada ya dakika 10 tu, hiyo dakika 10. Mzee ni sore, nimesema ni sore, sita nataka ufike hapa. Alikuwa hapa Nakuru. Ufike hapa na uwe hapa mbele ya saa 1 kuisha. Sasa nasema jameni. Lakini mimi nikajua mjinga peke yake ndio anajipeleka kwa moto. Nikaweka simu chini. Vile Sali alisema hapa karibu wiki moja mimi nikapotea huko chini. Mimi nikasema mimi sikaribii mpaka hii joto hii iishe.